Now to Western Kenya, and it appears that the planned 18th January meeting convened to unite the community is causing more divisions among leaders. A section of Luhya leaders led by Ford Kenya's Moses Wetangula have threatened to disrupt said meeting.
The leaders opposed to the much hyped January 18th Luhya meeting was speaking during the annual Abatsoso Cultural Day held in Kakamega today. Before speaking politics, the leaders have vowed to establish the Luhya Cultural Center that will be the home to all the 18 Luhya sub-tribes that form the Mulembe Nation. The move has been supported by the national government.
Priority ya kwanza yenye tutafanya hiyo ni ya cultural center, ya pili ni hiyo football pitch, alafu tuendelee hivyo hivyo mpaka tutimize yale malengo ambazo tunazo.
And turning to politics, the much sought Luhya unity continues to be a mirage. A section of leaders, including Kakamega Governor Wycliffe Oparanya and Kotu's Francis Atwoli, have convened a meeting on January 18th with the hope of giving the community direction ahead of the 2022 general election. The move has angered some of the elected leaders.
Mtu ambaye amewahi kusimama kura na hakupata kura 200 ndiye anataka kuja Kakamega kusema huyu ndio kiongozi wa Waluhya. Those are the people who are dividing us because we know their agenda.
They say they will not support a presidential candidate from another community.
Tumeona mambo ile walifanya Wetangula mtoto wetu huko. Tumeona mambo walifanya Musalia. Tumeona mambo walifanya Ababu Namwamba. Tumeona hiyo vituko yote.
We don't need any external force. Tuliunite chini ya Wamalwa kijana. Raila tumempigia kura mara ngapi? Tukapigia baba yake, tukapigia yeye, tukapigia yeye tena. Na dawa ya deni ni kulipa.
Instead, Wetangula is mooting another parallel rally with ANC leader Musalia Mudavadi to counter the planned Bukhungu rally.
Mimi nikiweko, viongozi hawa wote tutakutana na tutawaambia mwelekeo. Hakuna mtu atatoka kando kuja kutuambia ati fulani ndio kiongozi wa Waluhya. Hapana.
Kuna wakati mzee Moi alikuja hapa kuwa na rally na vijana wakahakikisha rally haikufanyika. You are our first and last line of defense. Lazima mchanuke.
But the leaders maintain that they will negotiate and vote as a bloc come 2022.
Ni siku ya kuambia jamii ya Mulembe tukuje pamoja. Hatuwezi kwenda hiyo mambo ya 2022 kama kila mtu anaenda njia yake, na hakuna mahali tutafika, na hakuna hao watu watatuchukua sisi kuwa serious.
Everyone is waiting to see if the Bukhungu second declaration meeting will happen, and if not, what will be the next in Luhya unity. Willy Lusige, KTN News in Kakamega.
And that's it for News Center.